Naam, moja kwa moja basi katika zile pita pita za kwangu, upendo msikilizaji, napomalizia malizia pale, nikafika katika eneo la, kuna eneo la kwanza ni kule Meru, eneo linajulikana kama Kagene. Kagene kule Meru, kuna kidosho mmoja hapa alizua kioja akitishia kutorokea kwa mpenzi wake baada ya wazazi wake kumbembeleza alipokiri kwamba hakuwa na uwezo wa kulipa mahari waliodai. Huyu msichana anatoka kwa familia ya kifahari, lakini mwanaume naye ambaye basi huyu dada amependa ama wamependana, anatoka kwa familia ambayo haijiwezi sana. Kwa hiyo basi alipoenda pale wakadai tunataka mahari kiasi fulani na nini, kijana akasema kwa sasa sijiwezi vizuri, cha kufanya basi wacha niende tupange tuoane alafu nitarudi. Wazazi wakasema no, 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 hiyo hapana, na ulete mahari kwanza. Msichana akaangalia akaona hii hao wamezidi, hapana. Alipoona wamezidi akawaambia mimi nitaenda, hamtanishika hapa, nitaenda alafu mtajipanga, hiyo mahari yenu mtakaa, hii appetite yenu mahari staki, mimi nimekataa, staki na napenda na si mwingine. Sasa akiwa wewe mzazi hapo uta give in ama what will you do? Na si wazazi hao wako na uwezo, si basi anyway, haya semi kitu. Ni eneo la kule Meru, nilianzia pale nikavuka mpaka eneo la Kamuriai kule Teso. Kamuriai kule Teso, kuna mkazi, jamaa mmoja mkazi wa hapa Kamuriai alizomea vikali jirani yake kutokana na tabia yake ya kukimbia usiku akiwanga maboma ya watu. Yaani huyu jamaa ni wale ambao wanajulikana kama night runner. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wanamjua tu, wanajua ni nani. Kwani wanaonekana kuna mbala mwezi nini? Kwa hivyo jamaa ameamua tu usiku anakimbia. Na sijui night runners huwa wanafaidikaje. Mpaka kuna mmoja alikuwa anasema ikuwe game. Yaani unakimbia tu usiku kuroga watu, kuwasumbua, wasilale, kuwakosesha amani. Really? Anyway, kwa hiyo jamaa akafika mahali akamwambia we, ukirudia tena, maana nusura chapwe, lakini akaambiwa ukirudia tena. So sijui kama alirudia ama aliacha. Naam, niruhusu nimalizie katika eneo la Masii hapa Mwala. Nikafika Masii Mwala, na hapa ndio kwenyewe basi kulitokea kisanga kimoja ambapo mwanadada mmoja wa hapa alishangaza wenzake alipodai kuwa alitengana na mumewe ili ampe nafasi ya kuoa mwanamke mwingine wa pili. Yaani wewe uko kwa ndoa yako unakaa vizuri, si kwamba walikuwa wamekosana na mume wake, lakini alisema mimi, ako eneo la Masii Mwala, asema mimi sitaki maisha ya kuishi ushago. Unaona kuishi hapa town niko poa, najipa raha. Mambo ya kukaa nyumbani ati oh nimewekwa nyumbani na mwanamume, mimi sitaki. He, unaona kama ati kwa hivyo ulitoroka tu hivyo kaacha mume, akasema ndio akuja jienjoy maisha. Wanamuuliza kujienjoy gani? Umeacha mume wako kule. Na mpaka wanamwambia kupata wanaume wa aina hiyo mwenye ako ready kuoa na kuwa mwaminifu si rahisi. Lakini anasema hapana, hata nilimruhusu nikamwambia tafuta mke mwingine uoe. Hai. Kiambia nyakati za mwisho kubali yaishe. Maana yeye ni mtu anaacha tu ndoa yake, si kwamba amechapwa, si kwamba amekosana, ameacha tu, anasema yeye anataka kwenda kula raha mjini, hataki kuishi ushago. Hataki mashambani, mashinani kula taki. Really? Okay. Narumia huyo mwanaume. Anyway, sijui kama ataoa ama hataoa, sijui kama dada atasikia ushauri arudi ama sijui. Anyway, ndio katika pita pita za kwangu ndio hayo. Lipi limekubamba zaidi, zidi kusemezana nami tunapozidi pale kwa pamoja. Ndio pita pita zangu za kwangu, nami Victor Mandala asubuhi ya leo. Make sure pale umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell yako hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini. Lipi limekubamba, ni la kule Meru, Teso ama eneo la Mwala? Wasemaje? Maoni yako yepi pale tunapozidi pamoja. Na vile vile pia copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like, yani like video hii. Kwa hiyo basi make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi, au sio? Haya. Naam, bila shaka basi tuzidi pale pamoja, muda wetu ndio huo mpendwa msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Namuona pale asema wabakaji, God have mercy, baba mzazi, inahuzunisha sana. Natumaini kwenye shajara pale Pita Pita dem alifanya poa, kuna wazazi wanataka too much, hiyo inaitwa true love. Hiyo ni Helen anaongea kuhusiana na yale. Nichukue ya mwisho simu hapa tunapomalizia mpendwa msikilizaji, kwa ajili ya muda. Phyllis Jerusa asema yaya, sema neno nimezikwenda sawa sawa. Phyllis Jerusa, tumai basi kitu kilikuwa kimemkwachu kweli, kibao hicho ambacho kimekamilika. Ya mwisho hapa simu kwenye mada yetu wasemaje, tunapomalizia pale, ikiwa basi ni kwenye Hosana Macho. Kumbuka pia tutakuwa na wajana tena mida ya saa 10 jioni ya leo na pia kesho jioni kwenye kipindi cha SNL, ukipenda Saturday Night Live. Sarah Kamba Queen anasema si lazima degree ndio uongoze, uongozi ni wito kutoka kwa God. Ruiru still tuned in. Sawa sawa. Bila shaka kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, niruhusu nifike pale dakika 28 zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Tutakuwa na odiana tena jioni panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka saa 4 kamili baada ya Shajara utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza pale. Kwa sasa basi VMM niruhusu basi nikanyage kubwa kubwa, wenyeji wasema, au sio? Tuadiane jioni ya leo. Shalom, God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Wacha nikanyage ngapi? Kubwa kubwa. Ndio tuadiane tena jioni panapo majaliwa. Na nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe, na nataka unijuze tu katika haya ambayo tumesemezana yote, lipi limekubamba zaidi? Maana katika eneo la kule Meru ulisikia kuhusu msichana ambaye anatoka kwa familia ya kifahari tajiri, lakini wazazi wakakataa, lazima walipe mahari. So sijui, na saa hizo anajua vizuri kwamba huyo ndugu naye hatoki kwa familia yake inajiweza vile, kwa hivyo hana mihela vile, kwa hivyo akawaambia mpende msipende, mimi naenda, kwa hivyo mimi nitaishia. Kwa hivyo but wasemaje kuhusu hayo? Kuna mmoja hapa kwenye ujumbe anasema huyu alikuwa sawa. Naam, vile vile pia kule Kamuriai kule Teso, sijui wasemaje kuhusiana na jamaa alipatikana usiku, wanafaidika na nini by the way? Sijui. Naam, vile vile pia eneo la kule Mwala, yani msichana acha tu mume wake hivyo pasipo tatizo lolote ama pasipo nini, anaenda anaamua kuolewa, anaamua kuacha ndoa, anamwambia nimekuruhusu oa mwingine. Si kwamba kulikuwa na tatizo. Okay. Na mbona aliolewa in the first place kama basi hataki ndoa, ati hataki kaa ushago? Na kama mume wake angehama ushago kuja town waishi na yeye wakifanya kazi, angekubali? Ama ni raha zake tu anataka? Sijui, tafakari pamoja nami, semeza nami hapa chini ya video hii kuna sehemu ya write a comment, weka comment yako pale nijuze wasemaje, maoni yako yepi kuhusiana na hayo. Kwa hivyo basi kazi kwako, semezana nami. Lakini make sure kabla uondoke kwenye video hii, kabla tumalize, tunapomalizia hakikisha kwamba chini hapa kuna neno subscribe imeandikwa in red. Click tu kwenye neno subscribe ambayo imeandikwa pale in red. Click pale. Ukiambiwa in case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, weka tu pale bla bla gmail.com. Hapo ndipo ukiclick sasa notification bell hapa kando, hapo ndipo tukiweka anything mpya ama tukienda live unakuwa notified. Kwa hiyo popote pale ulipo hakikisha kwamba umeclick subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell. Kisha click pale, tutakutumia mail kuambia kwamba katika channel ya Victor Mandala either iko live ama kuna kitu kimewekwa kipya pale ambacho topic yake ni hii, unajuzwa kila kitu. Kwa hivyo inakuwa vyema zaidi na kutumia kwa mail. Kwa hivyo ukitaka kuwatch una click tu kwa hiyo link ambayo umetumia pale kwa mail, inakupeleka moja kwa moja kwenye video, huna kazi nyingi ya kusearch for the video. Kwa hivyo basi make sure umeclick subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando. Na baada pale weka comment yako hapa chini kwa comment section, alafu baada pale click thumbs up, inamaanisha like, alafu copy the link and share. Na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nawapenda sana. Bye bye.